Tuitie mkubwa wetu.
Sasa Harambee! Harambee! Jubilee mbele pamoja, Jubilee mbele pamoja, mbele pamoja, Jubilee mbele pamoja, Jubilee. Na Matiang'i State House, Matiang'i State House. La kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu, tumepata nafasi ya kuja hapa Kirinyaga. Imetuchukua muda, tulikuwa hapo karibu miaka 4 iliyopita. Sasa tumerudi na chama kiko imara. Tuko na presidential candidate, tuko na secretary general, tuko na chairman hapa. Wale ambao ilikuwa shida pale beleni kuwa na chama ambacho tungeweza kuzungumzia mambo yake, sasa tuko na chama ambacho kiko imara. Yangu niseme machache ili tuweze kumsikiza Mheshimiwa Fred Matiang'i. Kwa miaka 4 ambayo imepita, mimi na mheshimiwa ambaye naheshimu sana, Mheshimiwa Martha Karua, na wengine tumekuwa mambo ya upinzani kusema we are opposing the government of the day na kupigana na zile sera ambazo walikuwa nazo. Miaka 4 imepita ya kufanya hiyo kazi. Sasa sisi kama Jubilee, mwaka ambao tumeingia leo kwenda ni mwaka wa kufanya campaign kwa wale ambao wangetaka watusaidie kuchukua serikali kutoka kwa William Ruto. We have now started 1 year of campaigning for our aspirants at all levels. Now, a party that is responsible, a party that has run the government like we did for 10 years, inaelewa wakati wa campaign, wakati ya siasa na wakati ya kupambana na serikali. Wakati tuko nao hapa kwenda mbele ni kila mtu kuuza mayai yake, madizi yake, kodo yake kwa soko. Na leo hapa, kwa sababu ni vizuri tujue, mimi nilipigana tupate chama. Tuko na chama, a national party called Jubilee. We also have a national presidential candidate ambaye anaitwa nani? Anaitwa nani? Fred Okengo Matiang'i. Na ile kazi ambayo sisi tuko nayo, sisi wana Jubilee, na mimi niko hapo mstari ya mbele, sina kazi ingine sasa ni kuuza presidential candidate ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Na kila mtu auze kodo yake kwa soko yake. Na hiyo sio makosa. Wewe wenyewe nyinyi watu ya Kirinyaga ni watu wa kulima. Munalima, mnapeleka vyakula vyenyu sokoni. Ukipeleka madizi yako kwa soko na mwenzako wako na madizi, utauza ya mwenzako ama yako? Halo? Utauza ya mwenzako ama yako? Si utauza yako? Sasa sisi hapa kama wana Jubilee, kazi yetu ni kuuza Fred Okengo Matiang'i na wale aspirants wote ambao walikuwa hapa, kwa sababu sasa mchezo ya hapa na pale sarakazi imekwisha. We are not looking for a leader of opposition anymore. We are now looking for a president for the Republic of Kenya. Zile shida tuko nazo, na wauliza, the problems that we have in this country, we uangalie wale wote ambao wangetaka kuwa rais Kenya hii, and then pick the person who can help you, who can make sure that watoto wako wameenda shule, who can make sure hospitali utapata dawa na malipo italipiwa na serikali. A person who said and it happens. Kuna wengine wanasema, oh, Fred Matiang'i ni mkali. Unataka rais anachekacheka na watu ya nini? Mtu achekacheke hapa watoto wabaki nyumbani? Mchekacheke hapa watu wazalie hapa kwa barabara instead of going to maternity. Tunataka mtu mkali awe rais wa Kenya hii, kwa sababu pahali Kenya imefika inataka mtu mkali. Once he says something it happens. Si mtu kuregarega kucheza cheza dance hapa nini hapa saa yote. Hapana, hatutaki hiyo. And that is why sisi tukiwa na Jubilee, na nawaomba kwa sababu hii ni kitu kingine ya maana. Na huyu mzee Kang'ara mpigieni makofi.
Hii siasa haitaki mtu ambaye hawezi simama kidete. Lazima usimame kidete. Na sisi wana Jubilee nawaomba, kama uko Jubilee, fanya kazi, uza watu wa juu wa Jubilee. Usije ukakaa namna gani? Ati uko hapa unauza huyu, unauza ule, utawasumbua Kenya. Na mimi nimalizie nikisema hivi. Mheshimiwa Matiang'i, wengine wanasema hujaongea, lakini uliongea na kazi yako. Your track record spoke for itself. Na ndio sasa hata ukitembea pale uende kwa ile boma, waulize wanataka kuchagua nani ile, na sijui ni nani yuko kule. Ile boma utasikia wanasema Matiang'i. Matiang'i is the people's president. Na nyinyi wana Jubilee msikubali kunyang'anywa candidate wenyu wa Jubilee. Na Jubilee tukifikia jina Matiang'i, tulikaa katika organs za chama. Our organs, we sat through the organs and we sat in NEC. Na NEC ikamteua Matiang'i to be the presidential candidate of the Jubilee Party. And we as members of Jubilee tuko na kazi moja tu sasa ya kumuuza as we support all the other aspirants that were here, and we will make sure that the next government we are able to take it forward, kwa sababu sisi tunasema Jubilee mbele pamoja. Na hii mbele pamoja ni Wakenya wote pamoja waende mbele, sio tu wana Jubilee, ni Wakenya wote pamoja waende mbele. Nataka kuwauliza, nani kati ya wale wote wako kwa hii kinyang'anyiro ambaye ako na uwezo wa kupeleka Wakenya wote mbele kutoka pahali tuko? Ni nani? Ni Fred Okengo Matiang'i. Karibu.